Na gazeti Habari Leo, habari kubwa inasema wabunge walia na upimaji ardhi, wataka mpango maalum ardhi yote nchini ipimwe, na wakosoa kazi hiyo nyeti kuachiwa sekta binafsi, na mbunge awalipua wabunge wastaafu. Habari hiyo inatoka huko Dodoma, na swali la Kitwanga larudiwa tena bungeni. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiachana gazeti hilo, tuende gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Dr. Shein ateua ma RC na ma DC wapya, na habari nyingine nasema mapato yasimamiwe, ni wawakilishi wanasema hivyo, wataka kutoonewa haya wadokozi, utalii usifanywe kama biashara ya nyanya. Na habari nyingine nasema da kinara ajali za barabarani Tanzania. Habari kamili ipo ukurasa wa pili ambao inaonyesha takwimu hiyo. Zanzibar yashauriwa kutumia EFD. Ni habari kutoka katika gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Tukiachana gazeti hilo, tukitazama gazeti Mtanzania, habari kubwa inasema hofu baraza la mawaziri ni kwamba JPM kufanya mabadiliko makubwa, aanza cheke cheke, mawaziri presha juu, wasema wanamwachia Mungu, wapambe wa Kitwanga waanza mapambano nje. Na habari nyingine inasema kigogo wa sukari afyatua risasi. Ni habari kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, fikra ya kinifu. Lakini rufaa ya wakili Mwale kusikilizwa leo, na mwanaume Mkenya aolewa Marekani. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, katika ukurasa wake wa mbele. Na Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, habari kubwa inasema Kenya kimenuka, wapinzani waandamana nchi nzima, polisi wa watwanga raia risasi za moto. Na habari nyingine inasema wabunge wamgomea Job Ndugai. Wamgomea nini? Basi ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania una maelezo hayo. Lakini Magufuli ajaza nafasi ya Tulia Ackson, Dr. Tulia, na Majaliwa kumwakilisha Rais Magufuli Zambia. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, mzimu wa Kitwanga sasa walitesa bunge, spika atakiwa ataje wabunge mateja, waziri mkuu abanwa athibitishe ulevi. Habari kamili ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine ukiachana hiyo, Lowassa kunyang'anywa shamba ni habari inayotoka huko Dodoma, ambapo serikali imetangaza kumnyang'anya shamba la Makuyuni wilayani Monduli waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kuligawa kwa wananchi, ambapo akitoa uamuzi huo wa serikali bungeni mjini Dodoma jana, wakati akijibu hoja za wabunge kuhusu wizara yake ukiwamo umiliki wa ovyo wa ardhi wa baadhi ya vigogo, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi alisema serikali italichukua shamba hilo na kuligawa kwa wananchi. Ni Jambo Leo linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo, na habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa ndani. Mwanahabari, kashfa ya Lugumi, wauza unga wajitangaza washindi. Habari kamili ni ukurasa wa 12 na 13. Lakini siri yafichuka ulevi wa Kitwanga, hofu ndege kushindwa kutua nchini kesho, na Makomando JWTZ wa wazima Al-Shabaab wawatumia dakika 180 kuwanasa wote waliojificha kwenye mapango ya Amboni. Majira, gazeti huru la kila siku, Kitwanga atetewa jimboni, waonya wapiga kura wataka aombwe radhi, swali lililomng'oa lajibiwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na habari nyingine inasema CUF yapinga uzimaji simu feki Juni 16, na wafanyabiashara wadai uhaba wa sukari hujuma kwa JPM. Ni gazeti Majira linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linakuja na habari kubwa inayosema majuto ya Kitwanga ya watwanga wengi, wabunge wenzake waunda timu ya kumpa ushauri na saa, mwenyewe arejea Dar kukabidhi ofisi. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini mwenyekiti wa mtaa auawa akisuluhisha mgogoro wa ndoa, ni wapi huko? Ukurasa wa 29. Basi wenyewe una undani wa habari hiyo. Dr. Shein ateua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya Zanzibar. Ni gazeti Nipashe linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, ukurasa wake wa mwanzo lenyewe habari kubwa, Lowassa amtisha Rais Magufuli, serikali yatangaza kumnyang'anya shamba la Makuyuni Monduli. Ndivyo wanavyoandika na gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 4 ya serikali yatangaza kumnyang'anya shamba la Makuyuni Lowassa, huku yeye akimtisha Magufuli. Lakini habari nyingine inasema mauaji yatikisa tena Mwanza, ni mauaji ya 11 ndani ya mwezi mmoja. Ni gazeti Tanzania Daima hilo. DC adaiwa mlevi kama Kitwanga. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. DC adaiwa mlevi kama Kitwanga. Uhuru ukweli daima lenyewe habari kubwa inasema waliokosoa bunge.
Waliokosa ubunge walipuliwa bungeni. Waliokosa ubunge walipuliwa bungeni. Mbunge adai NHC imepoteza mwelekeo. Habari inatoka huko Dodoma. Na Dr. Shein ateua wakuu wa mikoa na wilaya. JPM ateua naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Na kuna habari picha hapa inaonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiagana na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman baada ya mazungumzo yao Ikulu. Hiyo ilikuwa ni jana hapa Dar es Salaam. Lakini swali lililomng'oa Kitwanga hili hapa lipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana gazeti Uhuru, tazama magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, tukianza na gazeti Daily News, mpango wa kujenga nyumba za maafisa magereza waja, ambapo kampuni ya China yenyewe imepewa tenda hiyo, ambapo jumla ya nyumba 9500 zinatarajiwa kujengwa nchi nzima. Na habari nyingine inasema tume ya Mbise yenyewe yajipanga kukamilisha uchunguzi wake ndani ya wiki 2. Na Mdemu ateuliwa mwanasheria mkuu msaidizi mpya kuchukua nafasi ya Tulia Ackson aliyeteuliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna habari nyingine hapa ambayo inahusu maradhi yenyewe ambayo moja kwa moja imezungumzia kupungua kwa maradhi kwa asilimia 49. Hiyo ni ripoti kutoka kwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, yeye akizungumza kupungua kwa maradhi. Na tukitazama gazeti The Guardian, habari kubwa inasema wabunge wagawanyika kuhusu swala la Kitwanga la ulevi. Na habari nyingine inasema Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache Afrika ambayo yenyewe huenda yakawa na mapinduzi makubwa ya kiteknolojia kutokana na ukuaji wa digitali. Na habari nyingine inasema Rais Magufuli amteua bosi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa mshauri wake wa masuala ya kiuchumi ni Longinus Rutasitara kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ateuliwa kuwa mshauri wa rais kwa masuala ya kiuchumi. Na tugeuza magazeti haya sasa, tutazame kwa upande wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti hilo hilo la The Guardian, kuna habari kubwa ambayo yenyewe inazungumzia kocha wa Azam ambaye yeye azungumzia mechi za nyumbani. Na habari nyingine inasema Dar es Salaam yenyewe sasa kufanya tamasha la muziki miongoni mwa kwaya za